Ni kwa nini wanafunzi wa Yesu walijifungia ndani wakimsubiri Roho Mtakatifu? Nimependa swali hilo sana kwa sababu tuko tayari tunajiandaa kwa ajili ya adhimisho la Pentekoste siku zijazo, siku za karibuni. Na swali lake ni hili, kwa nini walijifungia ndani? Ninapenda kukujibu Angelina Ibrahimu kwa swali lako hili nzuri tu nikisema hofu kubwa sana ndiyo iliyowafanya wale wanafunzi wakajifungia ndani. Kwa nini walikuwa na hofu kiasi hicho? Yesu alikuwa kiongozi hodari na wanafunzi wake waliamini kwamba ndiye mkombozi huyo, ndiye atakayekuja kuikomboa Israeli kwa mabavu vita, na hawakuelewa imewezekanaje Yesu akajiachia, akakamatwa na akauawa. Kwa hivyo nao walifikiri kwamba siku zao zitakuwa za mwisho sasa, japo walifundishwa sana na Yesu kwamba angekufa na atafufuka siku ya tatu. Kwa hivyo wakajifungia ndani. Ndio sababu walipata hofu wakajifungia ndani. Sasa wewe Angelina unasema kwa nini eti walikuwa wakimsubiri Roho Mtakatifu? Hata hayo hawakuwa wameelewa sana bado. Tunasoma katika maandiko matakatifu, hata Matendo ya Mitume. Ukitaka vizuri soma tu Matendo ya Mitume sura ya kwanza, na utafikia aya ile ya 4. Anasemaje? Wakati alipokutana pamoja nao aliwaamuru hivi. Maana alifufuka na hawakujua bado na hawakuamini, lakini aliwaambia msiondoke Yerusalemu, bali ngojeeni ile zawadi aliyoahidi Baba, ambayo mlikwisha nisikia nikiongea juu yake. Kumbe aliona Yesu Kristo mwenyewe aliona shida ya hofu na wasiwasi waliokuwa nao. Ilikuwa lazima wapate kuimarika. Katika aya hiyo ya 4 anawaambia wasiondoke, maana walitokea Galilaya wanafunzi na walikuwa mjini Yerusalemu. Anawaambia msikimbie kurudi Galilaya, bali ngojeni. Na wao wakajifungia ndani wakiwa wanasali na kutafakari kwamba hivi ni kitu gani hiki kilichotokea. Hata wale wanafunzi waliokuwa wakienda Emmaus njiani walikuwa wanaongea kwa huzuni mambo yaliyotokea. Ndipo Yesu akawatokea, akawafundisha, akawaambia mambo hayo ilibidi yatokee, akawaeleza vizuri mpaka wakaja kumtambua katika kuumega mkate, na hofu yao ikapungua. Basi ndipo pale ambapo Yesu pia aliwaambia katika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume sura hiyo ya kwanza tu, angalia aya ya 5, anasema lakini wakati Roho Mtakatifu atakapowashukieni nyinyi, mtapokea nguvu na mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika nchi yote ya Yudea na Samaria na hata miisho ya dunia. Kwa hivi hofu yao ikaisha walipompokea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kilichowafanya wanafunzi kwa kweli wajifungie ndani ni kujificha kwa hofu mpaka walipopata nguvu ya Roho Mtakatifu, ndipo hofu iliwaisha. Hata ukiendelea kusoma vizuri sana kitabu cha Matendo ya Mitume, swali lako hili litajibiwa vizuri nawe utaridhika. Natumaini umepokea jawabu la swali hilo ulilouliza wewe Angelina Ibrahimu wa Mwanza, ukisema ni kwa nini wanafunzi wa Yesu Walijifungia ndani wakimsubiri Roho Mtakatifu.